Rais Donald Trump wa Marekani ametoa wito wa kufanyika ukaguzi makini baada ya mahakama nchini humo kusimamisha marufuku yake ya kusafiri mataifa 7 yenye idadi kubwa ya Waislamu. Trump analalamika katika mtandao wa Twitter kwamba mmoja kati ya majaji analiweka taifa katika hali ya hatari. Serikali ya Romania ambayo imekaa madarakani kwa muda wa mwezi mmoja tu, jana imefuta amri tata kuhusu rushwa kufuatia shinikizo la waandamanaji, lakini ikajikuta inakumbwa na maandamano makubwa zaidi, mara hii wakitaka ajiuzulu. Watu wanaokadiriwa kuwa kati ya 200,000 na 300,000 waliandamana mjini Bucharest kutaka serikali hiyo ijiuzulu. Kiongozi wa chama cha kihafidhina cha CSU cha jimbo la Bavaria, Horst Seehofer, ameonyesha kumuunga mkono kansela wa Ujerumani Angela Merkel katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Hatua hiyo inafikiwa baada ya pande hizo mbili kuwa na mabishano ya muda mrefu juu ya sera ya wahamiaji. Wageni katika tamasha la uundaji sanamu za barafu katika kisiwa cha Hokkaido nchini Japan wamefurahisha nafsi zao kwa sanamu 200 ikiwemo ya rais wa Marekani Donald Trump. Maelfu walijitokeza katika tamasha hilo la kila mwaka lijulikanalo kama tamasha la barafu la Sapporo. Nderemo na vifijo viligubika taifa la Cameroon baada ya timu yake kuibuka na ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON baada ya kuichapa Misri mabao 2-1. Mchezaji Vincent Aboubakar aliipatia timu yake ya Cameroon goli la ushindi. Timu hiyo imechukua ubingwa huo mara ya 5 tangu mwaka 2002.